Mimi naomba ufanye kazi.
Yes.
Amen. Hebu simama pale ulipo.
Amen. Hallelujah.
Simama pale, nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Sema amina.
Amen.
Mungu afungue milango.
Yes.
Alafu usiogope kukopa. Watu wengi sana kukopa huwa wanaogopa. Unafahamu ukikopa inakupa akili ya kupeleka marejesho. Lakini vitu vya kupewa havinaga nini? Mnunulie hata mtoto wako simu tap, utakuta anaiweka mahala nini? Popote. Hajui kwamba umehangaika sana kumpatia hiyo iPhone 10. Yeye anashikilia kama kawaida tu, mara ameweka mfuko wa nini? Wa nyuma. Hajui kama kuna vibaka. Wakati wewe unatembea na tochi. Hawaelewi, hawaelewi. Hawaelewi. Kuna binti yangu mmoja nilimpatia gari, alikuwa anaendesha gari langu. Peleka popote tu. Niambia bwana, mashimo angalia. Alivyokuwa na ya kwake. Alivyoiburuza tu, alivyoenda kuilipia spare. Anaitembeza kaa mwali, sema amina, kaa mwali. Kaa nini? Mwali. Si ameona uchungu, katumia hela nini? Hela yake. Lakini vya mzazi unavipiga hoya hoya tu. Hapana. Mimi naomba Mungu akapate kuwabariki. Hizi ni amri mbili nimewapa kati ya ngapi? Ya 10. Nikirudia tu, tuwaheshimu wazazi wetu katika nani?
Bwana.
Katika Bwana, na tuwaheshimu baba zetu na mama zetu ni amri yenye nini? Ahadi. Mimi hapa nilipo, kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu ninampenda Mungu.
Mm.
Alafu nilihakikisha wazazi wangu wanakufa wakinipa baraka zote, wamenipa baraka. Kwa hiyo peke yake tu, hata kama nimesahau kuomba, pepo aliweze kujua ngekewa ya wazazi ninayo.
Yes.
Ninayo. Sihitaji mimi kwenda kaburini nikwambie baba nimekuja. No, ninayo ngekewa. Kama Mungu akiwa upande wako na wazazi wako wamekupa ngekewa, lazima utoboe.
Yes.
Mimi nilitaka tu niombe tu maombi mafupi, sio kwa ajili ya jambo jingine lolote. Shilo hii tukatengeneze na Mungu.
Mm.
Shilo hii tukawaheshimu wazazi wetu. Shilo hii tukamheshimu kiongozi wetu. That's all.
Yes.
Na nimewapa kibibilia. Huwa napenda kutoa ile nini mistari. Na bahati mzuri Mungu amethibitisha. Mungu amefanya nini? Amesema.
Amethibitisha.
Sijaja hapa kwa ajili ya kuombea wagonjwa, watumishi wapo. Hiyo anaimaliza. Mimi nimesimama hapa kama rabi kwa ajili ya kutoa nini? Ufafanuzi. Hakuna jambo linaloshindikana. Hata kama medical doctor amekwambia bwana, ugonjwa wako huu unatakiwa uende India, unahitaji kwenda India, unahitaji kuishika madhabahu hii.
Yes.
Na kuna kitu ambacho nimemshukuru Mungu tena, sema amina.
Amen. Amen.
Nilipokuwa nimeona picha ya mama yetu hapa, haleluya, mwanzilishi wa Shilo.
Yes.
Hakuna mahala popote unapomheshimu, haleluya, amen, muhusika na Mungu asikubariki.
Amen.
Alafu hata kama kuna mtu yoyote anazungumza kinyume nawe, it has nothing to do. Blessings za Mungu zinasimama.
Mm.
Hakuna mtumishi yoyote ambaye hajapita kwenye majaribu. Ninakumbuka Bishop Mgeta toka nilipokutana na Yesu mwaka wa 70, haleluya, 77, 80, maisha yangu hayakuwa na raha.
Mm.
Na nilipomaliza chuo cha theolojia mwaka wa 81 Nairobi, nimerudi, nilikuwa nachukuliwa kama ni mjinga mmoja tu anataka kusumbua watu hapa mjini. Nilichokuwa mimi nimekitega ni kitu kimoja tu, nataka baraka. Tukaendelea huko na dini yetu kubwa kabla haijapata matatizo, alafu ile dini kubwa ikaja ikagawanyika vipande viwili, vikaendelea, vikaendelea. Nilipoanza kushika kazi, sisi ndio tulikuwa vijana wa kwanza kuhubiri Kariakoo wakati wa vita vya Idi Amin.
Piga injili pale, peleka rafiki zangu wale wengine wanakwenda hivyo na hivyo, lakini bado tulikuwa tunatembea na kanda mbili. Nimetoka hapo mwaka wa 90 nimeonana na Mungu ana kwa ana. Mwaka wa 90 mpaka mwaka wa 98 hakuna tusi ambalo mimi sijatukanwa. Hata kama mtu yoyote akitokea kutukana naona ni marudio, kwa sababu alikuwa ni watu wazito, watu wakubwa wenye heshima zao, waliipinga sana huduma. Lakini leo hii imefika miaka watoto wamezaliwa nchi nzima, mpaka nchi jirani imekwenda.
Yes.
Yale mashambulizi yote yamefanya nini? Yametitia yote. Ndio ile aliyokuwa anazungumza mtumishi wa Mungu.
Yes.
Angalia maono mbele yako, kuna kitu cha tofauti. Kuna kitu cha tofauti.
Yes.
Kwa Ali anaposema hapo, watiini wazazi wenu katika Bwana. Watiini wazazi wenu katika nini?
Bwana.
Katika Bwana. Kuna blessing mtakapomheshimu kiongozi wenu. Hata kama mna rika moja, hata kama mmefanya Bible study together, lakini Mungu amemuinua. Alafu akampa yale mafuta.
Yes.
Akampa yale mafuta. Ninakumbuka wakati wa uteka wangu ilikuwa ni ngumu. Mimi nikaenda nayo ana kwa ana. Nikakabiliana na kesi nyingine nzito ambazo zingeweza hata kuvunja ndoa yangu. Lakini baada ya kesi zote zile kupita na kuonekana hela, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu wa kiroho Moses Kulola. Aliniwekea mkono na akatamka maneno haya, kinywa chako kikawe mahakama na moto ukaweza kusimama.
Yes.
Hiyo aliniwekea nikiwa Morogoro. Kuna baraka kubwa sana unapopokea mikono na watu waliotangulia. Ninaomba kitu kimoja, hii kazi ya Mungu isichukuliwe kama siasa, lichukuliwe kama ni agizo kutoka kwa Mungu,
Yes.
na Mungu ataenda kuwabariki sana. I just want to bless, nataka tu niwabariki, sema amina.
Amen.
Niwabariki na wagonjwa wa aina zote, hata kama wewe unaumwa jambo la siri, uweze ukaweza watu. Muone mama tu akikusalimia hivi, neema inashuka. Ninayaamini mafuta. Mimi vile vile, haleluya, kwenye mchakato wa mama huyu kuinuliwa nilikuwepo, na nitakuwa mwongo mimi kama sintaisimamia kweli, na Mungu mwenyewe ni shahidi.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwani mimi naomba Mungu akapate kuwabariki. Leo hii nimewapa hizi amri mbili, ninaomba mkazifanyie kazi. Tusifanye kazi kwa mashindano, tufanye kazi kwa kuinua tu mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Kuna jambo kubwa linakwenda kutokea kabla ya hii kwisha. Sasa mimi mtumishi wa Mungu Gabriel alizungumzia juu ya ufahamu. Kabla sijaomba na wewe, sema amina.
Amen.
Kwani sio kitu utii, bali ni kama uaminifu katika neno lake. Uaminifu katika nini? Neno lake.
Amen.